Naam, bismillahir rahmanir rahim. Wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, naomba leo nikufundishe njia nyepesi ya kupata hadimu wa tiba. So sawa eh? Hadimu wa tiba ni wako wengi sana sana, lakini unaweza ukasoma hizi dua mbalimbali zinazokuelekeza na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu ukapata huyo jini mzuri wa kukufundisha masuala ya tiba. Mimi tu siri moja ndugu zangu, tusiongopeane na wala usikubali kuongopewa eti kila kitu mitishamba, korohani, talasimu, madawa, manini, yote utaenda kufundishwa na mtu. Mtu huyo hayupo. Yapo ambao utafundishwa na binadamu kidogo, yapo ambao utafundishwa na watu kidogo, na walimu na nini na nini, lakini na hata kichwani kwako lazima ukae siku na siku, basi uweze kuona mambo mengine yanakuja yenyewe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni nini? Au sasa ndo tunaitwa mahadimu, sawa eh? Ama wahudumu ama watumishi. Sasa ukitaka kufundishwa mitishamba kabisa, yani mitishamba tu, hakuna kiumbe anaweza kushindana na ukoo unaitwa wa Maimuna au mahadimu wanajua miti kuliko unavyoweza kufikiria. Sawa eh? Au Qur'ani ndio utaambiwa marohania ama nini manini ndio wenyewe uko, ingawa huo ni kama ukoo, lakini wenyewe ndani yao wana majina yao, wana sifa zao, wana historia zao. Sasa mimi ninachokufundisha hapa ni ile kwamba ukifanya basi mzuri yoyote anaweza kaja, ama wawili watatu, namna yoyote inawezekana. Siku ukalala kaja huyu akakuelekeza hiki, ukashangaa tu umelala. Na sio kwamba eti atakuja kama vile watu wengi wanaamini kwamba utalala utaamka utakuta mtu atakuja, bwana Hussein amka, au Bi Fatuma amka, sijui Bi Umi. No, atakuja tu kiumbe atakwambia mbona mgonjwa yule pale, ama wewe mwenyewe utaonekana unaumwa, au wewe mwenyewe ndio utaonekana unamfundisha mtu dawa, kwamba bwana, ukichuma majani ya mdizi, ukichukua majani ya mgomba, sijui ndo mdizi huo, ukichukua majani ya mbaazi ukafanya majani ya mkungu, basi dawa ya mtu mwenye kansa, basi ujue hiyo ndio dawa kweli. Au mwingine unaweza ukashangaa mtu akakwambia bwana, na unaona sura ya mtu unayefahamu, akakwambia mwanangu, dawa ya malaria ni hii. Wengine mpaka wanaambiwa kabisa dawa ya ukimwi ni hii, chukua mjani huu, mjani huu, mjani huu, tengeneza dawa mzuri. Hao ni mahadimu. Sasa kuna wengine unaweza kuwa wanao, ulikuwa nao wazuri, wanaishi nao, mwisho siku baada ya mitihani kufanya fanya maasi, madhambi ya ovyo ovyo, mwisho siku wale majini au mahadimu wanamwacha, mwisho siku akuja kuanza kupambana. Sasa utafanyaje ukiwa unahitaji hivyo? Inawezekana wewe una matatizo na maradhi kwenye mwili wako, unahangaika kutafuta tiba, umekosa. Basi siku moja wewe tafuta hudhu, iwe ni siku ya Alhamisi kwa mke Ijumaa, tafuta hudhu mzuri, sio sawa eh? Jipambe na mavazi mazuri. Kama wewe ni mwanaume unaweza kutafuta kanzu nyeupe, kama wewe ni mwanamke unaweza kutafuta nguo nzuri. Basi kaa chini uanze astaghfirullah, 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 ifike mara 100, msalie Mtume mara 100. Kisha utaanza kusema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha mara 100. Baada ya kumaliza hapo sasa utasoma Al-Fatiha, kisha utasema ya khudamu, ya khudamu, ya khudamu, ya khudamu, ya khudamu, ifike mara 100. Kisha utasema ya hibrushi, ya hibrushi. Hilo neno naomba ulikalili, ya hibrushi, ya hibrushi, ya hibrushi, ya hibrushi. Ukisoma hivyo utashangaa, utakuta kichwa kinaanza kuuma. Kama hujazoea utakuta kichwa kinauma, miayo mingi mingi, kichwa nini, yani hivyo. Lakini usiohofu, rudia tu ya hibrushi, ya hibrushi, ya hibrushi, ya hibrushi, ya hibrushi, ya hibrushi. Soma bila idadi hiyo, ya hibrushi, ya hibrushi, ya hibrushi. Soma nyingi nyingi ya khudamu, au unaweza kuunganisha hivi ya hibrushi, ya khudamu, ya hibrushi, ya khudamu, ya hibrushi, ya khudamu, ya hibrushi, ya khudamu, kwa soma kwa idadi nyingi nyingi kidogo, au 100 au zaidi na hapo. Baada ya hapo sasa soma sura yoyote ile kati ya hizi tatu: Tabatiada, Surati Fil, yani alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi fil, au surati Zilzala, iza zulzilatil ardu zilzala. Soma sura yoyote moja tu bila idadi. Unaweza kusoma 3, 4, 5, ukiona umesahau acha. Ukishamaliza pale sasa anza usisome hizo sura, yani mfano kama unasoma labda tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Isome hivyo, usome bismillah, ila soma bila idadi. Soma tu, soma tu, soma tu, soma tu, soma tu, yani bila idadi yoyote. Kisha ukimaliza hapo anza sasa kuja kusoma wadhuha mara 15, alam nashraha mara 15.
Ukishazimaliza hizo, weka nia kwa kuomba. Utasema wewe khadimu, wewe Hiburushi na mahadimu wote wazuri, na naomba khadimu wa kunisaidia kunifundisha dawa, mimi na maradhi, kunifundisha tiba, mimi nahitaji kujua tiba, nifundishwe hivi ni hivi, nifundishwe kutabiri, nifundishwe nini, kwa namna wewe unavyotaka. Omba unavyokusudia nia yako. Ukishamaliza pale sasa unasema barakallahu fikum alaikum, barakallahu fikum alaikum. Utasoma hiyo walau mara tatu. So sawa. Ukishamaliza kusoma hapo, wewe pale nenda ukalale. Lakini hiyo siku uruhusiwi kufanya mapenzi, yani huruhusiwi kufanya tendo la ndoa. Hiyo siku hauruhusiwi kufanya tendo la ndoa. Na unapolala uhakikishe unapolala sehemu ni tahara. Usilale kama chumba hicho kina mtoto, labda hicho kitanda kimekojolewa, usilale kwenye hicho kitanda. Lakini ya pili, usijifunike nguo isiyokuwa tahara vile vile, na usiamshwe na wala mtu usimwambie, mwambie kabisa usiniamshe. Lala wewe mwenyewe unavyojua kwa ile siku tu. Hizo siku nyingine inshallah ukiishi hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, mambo yako utashangaa yanaenda vizuri bila shaka yote. Kwa hiyo usikose kusubscribe NADUA Online TV, lakini kupata na vitabu vya Mwalimu Libuka 150,000 utapata vitabu 8. Kwa hiyo mwenye swali, ushauri na maoni mbalimbali usikose kunitafuta kwa namba zangu inshallah. Niwatakieni masomo mema. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.